Anamaanisha nini Daudi kusema unitie nuru macho yangu nisije nikapata usingizi wa mauti? Anamaanisha unirejeshe nguvu, unitie nguvu nafsi yangu, roho yangu, nisije nikafa. Anamwambia Mungu, usiruhusu mimi kufa, usiruhusu mimi kupata usingizi uletao mauti, bali nirejeshe nguvu ndani ya nafsi yangu. Wakati mazingira na wakati ulimwengu wa roho viko viumbe spiritual entities nyingi, wako watu waovu, yako maagano, ziko nguvu za giza ambazo zinakusudia kufupisha maisha ya watu au kuleta uharibifu na udhaifu na mauti kwenye maisha ya watu. Pasipo Bwana, pasipo Mungu, mkono wake, uweza wake kututia nguvu, tunaweza tukawa tupo kanisani wenye haki, tunamwamini Mungu, lakini wakuu wa giza au viumbe vya giza au ulimwengu wa roho wa giza ukaleta uharibifu na kufupisha maisha na kuleta mateso kwenye maisha yetu. Mungu atutie nuru ndani yetu tupate kuona sawa sawa. Mungu atutie nguvu, asiruhusu hali yoyote au mtu yoyote yule aweze kusababisha mauti kwenye maisha yetu au hali ya kufa, hali dhoofu kwenye maisha yetu. Zaburi 79 mstari wa 11 anasema, acha kilio cha walio wafungwa kikufikie mbele zako, kwa mkono wako wenye nguvu na kwa uweza wako utuweke huru, uwaweke huru wale walio katika hali ya ufungwa ambao wametangaziwa au wameandikiwa mauti. Kuna wafungwa ambao wanaandikiwa, wako appointed kufa, kunyongwa au kuuliwa. Daudi anasema Zaburi 79:11, wale wafungwa ambao katika hali ya kifungo walioandikiwa sentensi ya mauti kwamba watanyongwa, anasema kilio cha wafungwa kiweze kukufikia mbele zako, uweze kuwaokoa, kuwahifadhi na kuwatunza wote waliokusudiwa kufa. Mungu ni Mungu anayeweza kugairisha na kuondoa sentensi ya mauti iliyokusudiwa ipate mtu. Mungu ni Mungu anaweza kugairisha uharibifu uliokusudiwa upate mtu. Tunaona kwenye Isaya 38 mstari wa kwanza hadi wa 7, yule yule Mungu aliyemtuma nabii Isaya kuongea na mfalme Hezekia kwamba andaa mambo ya nyumba yako, wakati wako wa kulala wa kufa umefika. Baada ya mfalme Hezekia kugeukia ukuta, kumgeukia Mungu na kupiga magoti na kumkumbusha Mungu kwamba angalia, moyo wangu mimi ni mkamilifu na nilisimama katika kweli yako. Baada ya mfalme Hezekia kumkumbusha Mungu, Mungu aliongeza miaka 15 kwa mfalme Hezekia, akamrudisha nabii Isaya kuja kumletea ujumbe kwamba hutakufa, bali Mungu amekuongezea miaka mingapi? 15. Mungu ni Mungu anaweza akahairisha mauti. Ndio maana Daudi akasema kilio cha wafungwa kikufikie mbele zako, uwahifadhi na kuwaokoa wale waliotamkiwa mauti, wale waliokusudiwa kunyongwa, kufa. Matendo ya Mitume sura ya 12 mstari wa kwanza hadi 16, utaona mfalme alimkamata Yakobo ndugu yake na Yohana. Biblia inasema alipomkamata akamuua, na ikaona kwamba Wayahudi wanapendezwa sana na vifo vya watumishi wa Mungu walikuwa wanataja jina la Yesu Kristo. Akamkamata tena mtume Petro akamweka gerezani, akasubiria ile sherehe, ile siku ipite na yeye aweze kuuliwa. Biblia inasema kanisa lilipaza sauti likamlilia Mungu. Mungu akaruhusu malaika wake wakaenda kumtoa Petro gerezani. Petro aliwekwa huru kwa sababu kuna mtu alimlilia Bwana. Kanisa liliona Yakobo ndugu yake na Yohana alishauliwa tayari, na wakaona Petro amekamatwa na yeye anaiendea mauti, wakaanza kujifungia ndani na kumuita Bwana, kuliita jina la Bwana. Yoyote ambaye anayepeleka maombi yake, yoyote aliyesimama katika haki, katika kweli, moyo wake upo katika haki na kulitia jina la Bwana, haijalishi watu wameandika sentence, haijalishi ufalme wa giza umekuwa point vipi, umekunuizia na kukutamkia mauti wala uharibifu, yuko Mungu anayetuhifadhi na kutuokoa na kutuepusha na mauti. Natamani mtu mmoja apaze sauti yake jioni leo, atangaze kwa niaba yake na kwa niaba ya watu wa nyumbani kwake, ndugu, jamaa na marafiki, yoyote aliyo katika hali ya mauti, hali ya mateso, hali ya ufungwa na utumwa na uharibifu, atangaze mkono wa Bwana ukamuhifadhi na kumwokoa, mkono wa Bwana ukamlinda. Yote ambayo yanayonenwa na kunuiziwa na kuapwa yenye kusudia mauti na uharibifu hayatachukua nafasi kwenye maisha ya yoyote yule anayelitia jina la Bwana. Zaburi 118 mstari wa 17 anasema, sitakufa bali nitafanyaje? Nitaishi na kuyasimulia matendo makuu ya Mungu. Sitakufa. Lazima mwenye haki kama mfalme Hezekia aliletewa ujumbe wa mauti wa kulala, aliukataa akaubatilisha. Usikubaliane na hali ya uovu ikawa sehemu ya maisha yako. Usikubaliane na sauti za waovu zikawa sehemu ya utimilifu wa kile unachokisema. Kataa kila sauti ya uovu inayozungumza hasara, inayozungumza mauti, inayozungumza kushindwa, inayozungumza udhaifu, ikatae ndani yako. Biblia inasema mpingeni shetani naye atafanyaje? Atawakimbia. Kwa nini anasema mpingeni? Kwa nini anasema zipingeni hila za shetani ibilisi? Kwa nini? Inamaanisha ukikaa kimya, hata kama upo kanisani, hata kama unaenda kukoroga mpya, uharibifu na ubaya utakufanyaje? Utakupata. Lazima uzipinge, ukatae. Sitakufa bali nitaishi. Sitachanganyikiwa, sitaharibikiwa, sitapungukiwa. Lazima utangaze, ili utangaze utukufu wa Mungu na wema wa Mungu kwenye maisha yako. Kuna mtu mmoja anaongelea hapa. Kuna wakati fulani Mtume Paulo kwenye Matendo ya Mitume sura ya 20 kuanzia mstari wa 9 pale, Biblia inasema Paulo alihubiri kwa muda mwingi sana. Watu walikuwa wakisikia, wengine wamekaa magorofani huko. Anasema kuna kijana mmoja kwenye mstari wa 9 pale Matendo 20, alikuwa amesikiliza kwa muda mrefu mahubiri ya Paulo, akapitiwa na nini? Na usingizi, akaanguka tokea gorofa ya 3, akafika chini, akawa ni mauti, akawa. Biblia inasema Paulo alienda akamkumbatia yule kijana, uhai ukamrejea, akaendelea kukaa nao, wakaendelea kula na kunywa pamoja, na uhai ukamrejea. Mungu anaweza katoa mtu katika hali ya mauti kabisa. Ni kama Yesu Kristo kwenye Yohana sura ya 11. Lazaro ambaye alikuwa amekufa ameshazikwa amekaa siku 4, aliurejesha uhai wa Lazaro. Mungu anaweza kazuia mauti ambayo inataka kumpata mtu, na Mungu anaweza akarejesha mauti ambayo tayari ishampata mtu. Wako watu wengine ambao mauti iliwapata, lakini Mungu aliwarejesha katika uhai. Yuko binti wa Jairus kwenye Marko sura ya 5 kuanzia mstari wa 21 hadi 24. Uhai wake ulirejeshwa mara baada ya kufa. Yuko kijana wa yule mwanamke mjane kwenye Luka sura ya 7 mstari wa kwanza hadi 17, uhai wake ulirejeshwa. Hii ni katika Agano Jipya. Yuko Tabitha Dorcas, yule alikuwa akishona mavazi akiwashonea yatima, wajane na wafalme, kwenye Matendo ya Mitume sura ya 9. Alipokufa watu walimlilia Mungu wakasema, haiwezekani Mungu Dorcas kufa. Kwa kuwa alikuwa ametenda matendo yaliyo mema mazuri, Mungu alirejesha uhai wa Dorcas kupitia mitume. Katika Agano la Kale watu ambao tuliona walifariki, walikufa na Mungu akarejesha uhai wao. Ukisoma Wafalme wa Kwanza sura ya 17, yuko mwanamke yule Mshunamite yule, kuna Wafalme wa Pili sura ya 4, na yule ambaye kuna Wafalme wa Pili sura ya 13, yule ambaye ule mwili uliogusa mifupa ya nabii Elisha. Mtu alikuwa amekufa anaenda kuzikwa, mwili wake ulipogusa mifupa Ya marehemu Nabii Elisha. Biblia inasema yule marehemu aliyokufa alifanyaje? Mwili wake ukafufuliwa akawa hai. Nini nataka kumaanisha? Nachotaka kumaanisha ni kwamba Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo, kesho na hata milele. Kile alichotenda Agano la Kale ndicho alichotenda Agano Jipya, na ndicho anachotenda leo, kesho na hata milele. Ile nguvu ya ufufuo iliyorejesha kutoka katika hali ya mauti na watu wakaja katika hali ya uzima, katika hali ya udhaifu na magonjwa na watu wakaja katika hali ya uzima, ndio nguvu hiyo hiyo inatumika leo kwa kulitaja jina la Yesu Kristo na kuliamini. Ile nguvu ambayo ilighairisha watu wasipatwe na mauti katika Agano la Kale, katika Agano Jipya, kwamba nguvu iliyozuia umauti usimpate mtu, hata mtu aliyo katika hali ya kufa kabisa ICU, nguvu ile ile iliyozuia mauti inaweza ikazuia mauti leo isimpate mtu, kama tutaamini kwa imani na kuwatangazia wale walio katika hali ya mauti na udhaifu. Mungu anaweza kugairisha na kuzuia uharibifu na mauti. Zaburi 121 mstari wa kwanza hadi wa saba anasema, mstari wa kwanza anasema, nitainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu unatoka wapi? Daudi anazungumza, msaada wangu unatoka wapi? Daudi alitambua kwamba msaada wake unatoka kwa nani? Kwa Bwana, kwa Mungu. Mstari wa saba anasema, Bwana atakulinda na mabaya yote, atakulinda nafsi yako. Bwana atakulinda utokapo na uingiapo, tangu sasa na hata milele.